Sharti la kwanza muslimu, Muislamu au al-Islam, Uislamu. Sharti la kwanza mtu awe muslim, awe Muislamu, ndo patawajibika kwake yeye kufunga. Kwa maana sharti hili la kuwajibisha funga ni sharti la kusihi kwake. Tunasema ni shartu sihhatihi, sharti la kusihi kwake. Akifunga asiyekuwa Muislam la yasih, haisihi kwake yeye funga yake hiyo, na itakuwa ni funga ambayo haina chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, kama alivyosema al-Imam Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah, Ibn Hajar al-Haytami katika Tuhfatul Muhtaj, sharata au shartu sihhati as-sawmi, sema shartu sihhati as-sawmi min haythu az-zaman qabiliyati al-waqti wa min haythu al-fa'il al-islam. Min haythu al-fa'il, ili sihi funga kwa upande wa mfanyaji al-islam. Fala yasihhu sawmu kafirin bi ayi kufrin kana, haisihi funga ya kafir kwa aina yoyote ya ukafiri. Ikithibiti kwamba huyu ni kafir, fala yasihhu sawmuhu, haisihi funga yake, sababu kuna kafir kama ambavyo tutatoa maelezo hapa, aksamu au anwa'u al-kufr au anwa'u al-kafir, aina za kafir, kafir nani na yupi na yupi na yupi, na hukumu zao ni zipi biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa Imam Ibn Hajar yeye ametaja masharti makubwa katika funga, yani katika hayo mawili. Sharti la kwanza, kwa kuzingatia muda, lazima iwe imeingia hiyo saumu yenyewe. Kwa kuzingatia mfanyaji al-Islam, fala yasihu sawmu kafirin bi kufrin kana ijmaa, kwa makubaliano ya wanawachuoni rahmatullahi alayhim, yani ittafaqu ahlul ilm ala anna siyama Ramadan basi iwe kwa mtu ambaye ni muslim na sio kafir. Ambapo kuna aina mbili za anaitwa kafir, kuna al-kafiru al-asli wal-kafiru al-murtad. Al-kafiru al-asli wal-kafiru al-murtad, na wote wawili funga zao hazisihi. Ikiwa ni al-kafiru al-asli ni kafiri wa asili. Kafiri wa asili ni yupi? Kafiri wa asili ni yule ambaye amekulia na wazazi makafiri, hakuwahi kuwa Muislamu katika kutenda kwake, japokuwa alizaliwa katika fitra, kama jaa alhadithi qala alayhi salatu wassalam, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu au yumajisanihi. Sawa, hadithu man? Abu Huraira. Mepokea nani hadithi? Bukhari na Muslim. Muslim na lafzi lake, Bukhari na lafzi lake. Jazakumullahu khairan. Huyu ni Muislamu, ndo sharti lake la kwanza, lazima iwe Muislamu. Asipokuwa Muislamu haitakubaliwa funga yake. Dalili katika hilo ni lipi? Kwamba lazima awe Muislamu. Waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala min hadha, ayyana Allah kwamba dini hatoikubali, ibada nakusudia. Wama mana'ahum an tuqbala nafaqatuhum illa annahum kafaru. Hapa Allah azza wa jalla amekataa hakubali nafaqat. Nafaqat ni ibada, kwa ayu ibadatin kanat, Allah haikubali. Kwa sababu gani? Kafaru billah, wamemkufuru Allah. Wal kufru adamul iman, al kufru adamu al iman, kukosa iman. Allah kakataa funga yao. Naam, jazakallahu khaira. Kadhalika aya iliyokuja ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Allah azza wa jalla nada almu'minin, amewaita waumini. Naam, walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a, mfano wa sarab ni yale maji yanayoona kwenye bahari yale, anakusudia akiona ibada zangu nafanya zile, akifika haoni kitu. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Hii ni sharti la kwanza ambayo ni Muislamu. Katika hili Kuna ahkamu ambazo wanachuoni wamezitaja. Sawa? Utaona mlango wa funga ni mdogo lakini una maelezo mengi. Kwa hiyo tuyatoe tu yote. Samia ndo mashekhe wa mitaani huko. Naenda kutoa fatwa. Sitoe fatwa vibutu. Sababu tuwe tunatoa fatwa butu. Haram, haifai. Dalili nimeshakwambia haifai, huniamini. Hii ni fatwa butu. Lazima umpe dalili katika hilo. Katika Islamu, eneo Uislamu hasihi funga ya aliyekuwa kafir. Haitasihi aliyekuwa kafir kwa sababu khitabu kwake yeye itakuwa haipo. Ila ataulizwa, tumesema yaumul qiyama, kwa nini aliacha jambo la funga? Kwa sababu asli ya amri imekuja kwa watu wote. Sawa? Lakini akifunga haikubaliwi. Tukatoa dalili kwamba ataulizwa kiyama kwa nini alikuwa hafungi, hafanyi ibada, hafanyi nini. Dalili yake tukasema, na nakumbuka dalili yake, ma salakakum fi saqar, qala lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imu al-miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Nukadhibu biyawmiddin humul kuffar alladhina kadhabu biyawmiddin thumma su'ilu ma salakakum fi saqar qala lam nakum minal musallin. Hatukuwa sisi kwenye kusali. Kwani wao wakiswali nakubaliwa swala yao? Haikubaliwi. Lakini amri imekuja ibada kwa watu wote. Dalili katika hilo, ya ayuhan nasu u'budu rabbakum, katika suratu al-Baqara. Mnanifahamu? Naelewa Ibn Hazm yuko au Abu Hazm? Ibn Hazm, Abu Hazm, Abu Hazm, sio Ibn Hazm. Ibn Hazm ni mwanachuoni wa fiqh, lakini si mtu wa sunna, hakuwa mtu wa sunna. Ibn Hazm al-Andalusi hakuwa mtu wa sunna, kwa itikadi kinyume na sunna. Naam, jazakumullahu khairan. Akislimu sasa ndio itakubaliwa funga yake, ambayo akislimu kuna ahkam zinazofungamana na kuslimu kwake. Kuna islamu al-kafir al-asli, kusilimu kwa kafiri wa asili, hakurtad, ameslimu ambaye asli yake alikuwa ni kafir, huyu ana ahkam zake. Je, huyu atalipa funga yake? Atakaposlimu kafiri wa asili, yeye halazimishwi na sheria kulipa kile ambacho amekikosa katika funga. Idha aslama al-kafiru al-asli fala yalzamuhu qada'u ma fatahu min as-siyam al-wajib zamana kufrihi. Kislimu kafiri wa asili halazimishwi na sheria kuzilipa funga alizozikosa. Mathalan, asha fi kufrihi 10 sanawat, 10 sanawat wal iyadha billah, ameishi miaka 10 ya ukafiri wake, sawa? Au tujalie sio 10, hatujalie hiyo 10, yani amebaligh miaka 15 mathalan, miaka 25 akaslimu, kwa kuna miaka 10 ya ubalighi wake pale, atakiwa yeye afunge, hakufunga. Je, aje azilipe zile yote 10? Sheria inasema hapana, yeye hatolipa. Kadhalika ameslimu mchana wa Ramadhani, ameslimu Ramadhani ya 5 au Ramadhani ya 6. Je, zile 5 zilizopita nyuma anazilipa? Hazilipi. Sawa, yeye huyo hatozilipa. Kwa nini? Kwa sababu yeye hayupo katika hilo. Na aya Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Rasul Anfal, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie wale ambao wamekufuru ikiwa watakoma na kufuru yao kutasemehewa kwao yale yaliyokuwa yamekwisha pita. Kwa hiyo hataulizwa ma salakakum tena, sababu tayari yameshapita yale ambayo yamepita. Kadhalika hadithi ya Amr bin al-As radhiyallahu anhu ambao ni maarufu, alipotaka kuslimu akamjia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumpa bai'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia anyoshe mkono wake juu ya kutoa bai'a, akajizuia, hakutoa bai'a, yani mkono wa utiifu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, malaka ya Amr, una nini? Akamwambia, aradtu an ashtarita, nataka niweke sharti juu ya bai'a yangu. Qala tashtaritu bimadha, unaweka sharti gani ya Amru? Qala an yughfara li, nisamehewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama alimta anna al-islama yahdimu ma kana qabla au yajubu ma kana qabla, hivi hujui Amru kwamba Uislamu unafuta yote yaliyotangulia kabla ya kusilimu kwako? Kwa maana yale yote ya kisheria yatakuwa si yenye kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inatokea Imamu Muslim. Naam. Kadhalika ile waqi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walisilimu makafiri, hawakulazimishwa kulipa. Kule kukosekana ilzamuhum ya kulipa ni dalili kwamba hakuna jambo la kumlazimisha kafiri katika jambo la kulipa, ijma'an, kwa makubaliano ya wanawachuoni rahmatullahi alayhim. Kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa, la yaqdi al-kafiru idha aslama ma taraka hala al-kufri biittifaqi al-ulama. Qala la yaqdi al-kafir, halipi kafiri, idha aslama, anaposlim, ma taraka, kile alichokiacha, hala al-kufr, katika hali ya ukafiri, biittifaqi al-ulama, kwa makubaliano ya wanawachuoni. Huyu ni aina ya kwanza ambaye ni kafir al-murtad. Na hukumu yake huyu akislimu katikati ya Ramadhani, yani mchana wa Ramadhani, idha aslama al-kafir athnaa shahri Ramadhan, tumesema hazilipi zile za nyuma kwa yale ambayo tumeeleza. Je, zilizobakia mbele, je, ni wajibu kwake kufunga au si wajibu kufunga? Ni wajibu. Kwa nini ni wajibu? Kwenye khitabu tayari amekwisha ingia, sababu yeye ni min ahli as-sawm, katika watu wafunga, atazilipa zilizokuwa zimebakia. Sawa, huku akitiwa moyo na kupewa maneno mazuri, kwa sababu ni jambo ambalo lina taka subra, na ndo kwanza anaanza jambo lake la kuslimu, kaslimu katikati ya Ramadhani, naambia wewe utakuwa usile kwanza muda huu mpaka muda huu. Sawa, Uislamu una ugumu kidogo. Kwa unampa mazoezi, unakaa naye kumnasi na kumuondosha katika fikra zile ambazo alikuwa nazo. Sawa. Naam. Je, ile siku aliyoslimu sheria inamtakaje? Ajizuie au yeye aendelee kula? Kaslimu saa 3 asubuhi Ramadhani. Je, ile siku yatakikana aendelee kula au asile? Wanawachuoni rahmatullahi alayhim, madhehebu ya Al-Hanafiyya wal-Hanabila na kauli Imam Malik na wajhu Imam Shafi'i, kauli ya Ibn Uthaymeen, kauli ya Imam Shawkani na ikhtiyar ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah ta'ala, anasema idha aslama al-kafir athnaa yawmin min Ramadan fa innahu yalzamuhu imsaku baqiyati al-yawm, inamlazimikia kujizuia baki ya siku ile ambayo yeye ameslimu. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى في مجموع فتاوى ورسائل العثيمين: يلزمه أن يمسك بقية اليوم الذي أسلم فيه. يلزمه inamlazimikia yeye an yumsika, kujizuia, baqiyata al-yawmi, baki ya siku, alladhi aslama fihi, ambayo ameslimu ndani yake. Kwa nini? Li'annahu sara min ahli alwujubi falazimahu, amekuwa ni mtu ambaye ni katika wale watu waliowajibishiwa, inamlazimikia yeye kufunga, watabakia na funga baki ya siku ile. Na dalili yao waliosema katika hilo ni umum kauli ya Allah Ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, atakayeshuhudia miongoni mwenu mwezi basi anatakikana yeye ajizuie, kwa maana asiwe ni mwenye kufunga. Tuko pamoja mpaka hapo? Tunaelewana vizuri? Tunaenda sambamba?
Haya, kwa huyu kuhusu huyu kafiri wa asili bakia hukumu moja, bakia hukumu moja ambayo ni ile siku tumesema anajizuia, lakini kala asubuhi mpaka saa 3 alikunywa chai. Baada ya kunywa chai apate nguvu kwenda kwa sheikh kuslimu. Sawa, akaenda kwa sheikh ndo akaslimu. Sasa ushakula, ushakunywa chai, basi jizuie usile tena sasa hivi. Je, ile siku atailipa? Ile siku ambayo yeye alisilimu, je atailipa? Idha aslama al-kafir athnaa yawmin min Ramadan fala yajibu alayhi qada'uhu, ile siku yeye hatowajibika kwake yeye kuifunga. Hii ni kauli ya Hanafia na Malikia na madhhabu ya Shafi'ia, kadhalika ni riwaya Imamu Ahmad na ikhtiyaru ya al-Imamu Abu Bakar ibn al-Mundhir rahimahullah ta'ala, kadhalika Ibn Hazmi, kadhalika ni ikhtiyari ya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na ni kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, kama siku ile yeye hatailipa. Qala al-Imam Abu Bakar ibn al-Mundhir rahimahullah ta'ala, Al-Imam Ibn al-Mundhir rahimahullah ta'ala anasema katika kitabu chake Al-Ishraf, wakhtalafu fi qada'i al-yawm, na mekhtalifiana wanawachuoni kwenye kulipa alladhi, ambayo siku ambayo yuslimu fihi al-kafir, anasilimu siku hiyo kafir. Wamekhtalifiana wanawachuoni. Fakana Malik wa Abu Thawr la yujibani alayhi qada, hawa wawili walikuwa hawajibishi kufunga. Wayustahabbani law fa'ala dhalik, na wakaona wao ni istihbab ikiwa atalifanya hivyo. Waqala al-Imam al-Majishuni yukallaf, atalazimishwa anil akli fi dhalika al-yawm wa yaqdihi, atalazimishwa yeye kutokana na kula asifunge, au yakufu, atajizuia kutokana na kula siku hiyo, wayaqdihi, na atailipa. Waqala Ahmad, na akasema Imamu Ahmad wa Ishaq mithlu. Qala Abu Bakar laysa alayhi an yaqdiya ma mada min ash-shahr wala dhalika al-yawm. Wa qawlu ar-rajih la yaqdi, hatoilipa siku ambayo amesilimu. Almuradu maana yake amesilimu kafiri mathalan Ramadhani ya 10, sawa, amesilimu saa 6 mchana ndo amekwenda kwa shekhe kusilimu saa 6 mchana, fanataqa bishahadatayn asbaha muslima, laysa kadhalik. Hukumu ya nyuma tukasema ile siku yeye hatokula tena, atasubiri mpaka magharibi, sawa. Lakini siku ile yeye kala asubuhi kabla ya kwenda kusilimu, ikimaliza Ramadhani ile siku atailipa. Tunasema kisheria huyu ikhtilafu za wanawachuoni, ikhtilafu za wanawachuoni, lakini kaulu rajih yeye hatoilipa siku ile, kwa kuwa yeye kabla, yani inaingia tuluu alfajri sadiq hakuwa min ahli as-sawm, inaingia tuluu alfajri sadiq hakuwa min ahli as-sawm, kwa kakosa nia kwanza, kakosa imani, sawa. Kwa imeingia muda wa saa 6 ndo kaslimu, ile funga siku ile haimuhusu, itamuhusu tena siku ya kufuatia. Kujizuia kwake siku ile ni ihtiraman bidhaka al-yawm, sababu ilikuwa ni ahlu al-wujub. Allahu a'lam. Tunamalizia kafir al-murtad, naye ana hukumu zake. Kafir al-murtad ana hukumu zake. Aliyertadi, Allah tuhifadhi na tulinde katika jambo la aridda, sisi na familia zetu na Waislamu kwa ujumla. Amertad, alikuwa ni muslim miaka 20, 25, Allah tuhifadhi, akartadi. Baada ya kurtad akaishi miaka mitatu ya ridda, kwa maana 26, 27, 28. Thumma ba'da dhalika aada ila alislam, akarejea katika Uislamu. Kwa kuna Ramadhani ya mwaka alipokuwa na 26, alipokuwa na 27, alipokuwa na 28. Lakini amertadi, hakurtadi Ramadhani, amertadi nje ya Ramadhani ya mwaka 2000, mwaka alipokuwa miaka 26, nje ya Ramadhani alirtadi. Kwa Ramadhani ile kaikosa, haimo katika Uislamu ya 27, 28.
Akasilimu tena. Je, hizi Ramadhani tatu azilipe? Tasema la. Hukumu yake yeye murtad ni sawa na hukumu ya al-kafiru al-asli katika jambo la kulipa zile alizozikosa wakati wa kufuru yake, na dalili zao ni zile zile ambazo zimetangulia nyuma. Miongoni mwao ni ile ya al-Anfal, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Sawa, ataingia katika nukta hiyo. Kadhalika hadithi ya Amru bin al-As radiyallahu anhum. Kadhalika wanasema wanawachuoni rahmatullahi alayhim, minhum al-Allama Ibn Baz rahimahullah ta'ala, wasahaba radiyallahu anhum hawakuwaamrisha wale walioslimu wakati wa Abi Bakar radiyallahu anhu, waliporejea katika Uislamu hapakuja dalili kwamba walilazimishwa wazilipe zile funga ambazo wao ziliwakosa wakati wa ridda yao. No. Hii nukta ya kwanza. Amertadi, nukta ya pili, amertadi mathalan, Allah tuhifadhi, imeingia Ramadhani kafunga, lakini katikati ya Ramadhani alipata maradhi, akala kwa sababu ya maradhi siku tano. Imaliza Ramadhani hakuzilipa zile tano, ndo akartadi. Sawa, naudhu billahi min dhalik. Ikaenda miaka akaslimu, miaka mitatu ya kurtadi zile hazilipi. Je, ile ambayo alidaiwa tano kule kabla ya ridda, sawa, tuko pamoja? Zile tano kabla ya ridda, hizi za miaka mitatu tushatoa maelezo, hazilipi. Zile tano ambazo alidaiwa kule kabla ya ridda, je, azilipe au asizilipe wakati wa kusilimu? Fa innahu yajibu alayhi alqada, anawajibika yeye kuzilipa. Kilichokuwa kimefutwa kwake yeye ni hapa katikati ambapo hakuwa Muislamu, hakuwa ahlul khitab. Amma qabla dhalik kana min ahli alkhitab, alikuwa ni watu ambao wamehutubiwa na sheria. Kwa atazilipa zile ambazo alizila wakati ule ambao alikuwa ni Muislamu. Sawa, nimeeleweka hapa? Hakadha inaingia hukumu, hakadha inaingia hukumu aliyeamka na funga akartadi mchana wa Ramadhani. Allah tuhifadhi na atulinde. Imeingia Ramadhani, Ramadhani ya saba, ya nane amefunga zote, ya nane kufika ameapia niamka na funga. Sawa, na hili jambo lipo kwa sababu alhidayah biyadillahi kafir, kama jaa alhadith yusbihu arrajulu muslim au mu'min wa yumsi kafira. Sawa, inawezekana jambo, Allah tulinde na tuepushe katika hili, na ndio maana tunataka tuombe thabati katika dini. Sawa, na Allah tubakishe katika Uislamu. Imefika, ameamka na somo, imefika saa 10 jioni akartadi ndani ya Ramadhani. Na nisikia vizuri eh? Lakini asbaha saima, aliamka asubuhi aliyekuwa ni mwenye kufunga. Imefika saa 10 akartadi. Tumesema ya 11, ya 12 na kuendelea, zile hazimhusu tena. Sawa? Ile siku ambayo yeye ndo kartadia ile, akija kurudi katika Uislamu, ile siku anatakiwa afanye nini? Aje ailipe ile siku ambayo yeye ilibatilika funga yake, hata kama hatokula mpaka magharibi hatokula, lakini kashartadi tayari, funga imebatilika kwa sababu ya kukosekana alislam. Lakini ile siku ambayo yeye ameila anatakiwa baadaye aje ailipe. Wa alayhi qada'u dhalika al-yawm idha aslama, na juu yake aje ailipe hiyo siku pale atakaposlimu. Na hili wamelitaja wanawachuoni kwa ijma'. Ametaja al-Imam Ibn Qudama katika Al-Mughni, kadhalika ameitaja al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika Al-Majmu'. Anasema Imam Ibn Qudama rahimahullah katika Al-Mughni, la na'lamu baina ahli al-ilmi khilafan, hatujui sisi baina ya wanawachuoni khilafu, Fi anna man irtadda anil islam, ya kwamba aliyertadi kutoka katika Uislamu, fi athna'i sawm, katikati ya funga, annahu, kwamba mtu huyo yafsudu sawmu, inafisidika funga yake, wa alayhi qada'u dhalika al-yawm, na ni wajibu juu yake kuilipa siku ile, idha aada ila al-islam, atakaporejea katika Uislam, sawaan aslama fi athna'i al-yawm au ba'da inqidaihi, sawa sawa ikiwa amesilimu siku ile ile au amekusilimu baada. Kartadi saa 7 ishabatilika funga, hajala hajanywa, saa 9 karudi katika Uislamu tena, ile funga imebatilika. Sawa, atakuja kuilipa baada ya kumaliza. Jafahamu? Naona kuja uso kidogo. Abasa. Anauliza atakuwa hai na hukumu yake kuuliwa. Katika mambo ya ridda ni masala ya itikadi, sawa, lakini katika fiqh tunasoma katika mambo ya had. Jamani, aliyertadi hauliwi siku ile ile. Yustatabu thalatha, siku tatu anatakiwa afanye tauba, siku tatu. Siku ya kwanza ataambiwa, kikataa ataachwa, wala hafanyi kitu. Siku ya pili, siku ya tatu akikataa ndio anauawa kisheria. Sio siku ile ile irtadi anakatwa kichwa siku ile ile. Akirudi ndo hauliwi tena. Akisharudi katika Uislamu hauliwi tena. Sawa. Mathalan kartadi kakimbia huyo, maisha yameenda, amerudi amesilimu kisheria, hauawi. Kama mfano hao ambao wakati wa Abubakar walikuja baadaye wakanini, wakarudi. Waliporudi maswahaba hawakuwaua, wakawa Waislamu na wakatengeneza vizuri Uislamu wao katika hilo, na wakaitwa as-sahaba. Ndio maana wanawachuoni walipotoa taarifu ya sahaba wakasema man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik fa in takhallalat ar-ridda, hata kama kulipita kurtadi katikati, lakini ada fi al-islam fa huwa as-sahaba, yatakuwa ni huyo sahaba. Hii kwa upande wa hukumu ya al-kafiru al-murtad, aliyertadi. Nafikiri mpaka hapo itakuwa kwa leo mimi nimemaliza. Hili ni sharti la kwanza katika shurutu siyam ambayo ni Islam, al-Islam.